Kuna mtu atakuja hapa mlima aongee Kikuyu, lugha yetu ya hapa, na ya kwamba akishaongea kura yetu yote itaenda kwa yule mtu mwingine. Wakaona ameongea ni kama watu hawajaelewa vizuri, wakaona hakuna kura, wakatoa ile 100% wakakuja 30, wakasema hata msipopatia yule mwingine, mnamuelewa yule mwingine, ati hata kama hamtampea yote, hata yenu tunataka only 30%. Wakaona 30% haipatikani, wakareduce, wakasema tunataka 8%. Mkitupea 8% yule mwingine atapita. Vile wameona kupanda mlima imekuwa gumu, iko rafiki ya Rigathi anaitwa Murathe, juzi nilisikia akisema hata msipompea mkae na kura yenu. Sasa walianza pale juu, wanakuja wakishuka wakishuka wakishuka, kwa sababu wanajua kabisa mlima imekuwa gumu kupita. Najua Father Gichuki, kuna siku niliona yule mzee wanashindana na William Ruto, ametembea na kijana ambaye ni rafiki yangu anaitwa Kanini, na nikaona wamebenda ile nyumba yake amejenga mzuri, naona amempandisha stair akampeleka ile floor ya juu. Sasa naona kama Kanini alijaganya yeye, ile stair ya nyumba yake pale juu ndio juu ya mlima Kenya, kwa sababu naona anajaribu, amesema amepanda mlima, lakini nikisikiza ground, William Samoei Ruto umeshika kabisa. Na the reason why tunaenda kwa hii mfumo is because in the bottom up we are looking at the welfare of our farmers. Number one, we are predominantly farmers in Mount Kenya region. We want and we have negotiated with our deputy president that we will have guaranteed minimum returns for our cash crops, starting from tea, going into coffee, and the other cash crops ambayo tunalima hapa Mount Kenya region. Number two, the economy of Kenya is on its knees. We have borrowed even beyond the limits we have set in parliament. Deni ya Kenya is going to in excess of 12 trillion Kenya shillings. We are actually spending more money to pay our interest rate than the money we are spending to pay the salaries of our civil servants. And therefore we need a person who understands the economy of Kenya, ambaye ataangalia kila mtu wa Kenya, amjumuishe, akuwe an agent of changing our economy. And that is why we want to put enough money ya kuinua wanabiashara ambao wako chini zaidi, pia wao tuwashikilie, wakuwe watu ambao pia wanajumuika kukuza uchumi wa Kenya.